Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, katika kusherehekea shamra shamra za kutimiza miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar ambazo huambatana na sherehe za ufunguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, leo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amefungua rasmi bandari ya Mkokotoni iliyoko mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza mara baada ya kufungua bandari hiyo, Mheshimiwa Rais amesema.
Madhumuni ya kujenga gati hii ni kuimarisha utoaji wa huduma zilizo bora na endelevu kwa abiria wanaotumia bandari hii na mizigo mchanganyiko. Vile vile ujenzi huu una madhumuni ya kuendelea kuufungua mkoa wa Kaskazini kiuchumi. Kuwa na bandari ambayo haijakamilika kwa kweli sio azma ya serikali. Tunataka bandari hii ikamilike katika maeneo yote. Maana nilipofika hapa niliambiwa kwamba kuna awamu. Hii ni awamu moja. Kuna awamu ya pili, kuna awamu ya tatu. Tunachoweza kusema hapa ni kwamba tutajitahidi, tutahakikisha kwamba awamu zilizobaki zinafanyika kwa haraka sana ili huduma zote ziweze kupatikana mara moja.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa ameelezea umuhimu wa ujenzi wa gati hiyo.
Kwanza kabisa napenda niwakumbushe wananchi juu ya umuhimu wa gati na maendeleo ya Zanzibar kwa kitendo cha uzinduzi wa leo wa geti hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya sherehe zetu za kutimiza miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 ni uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu. Hatuwezi kuzungumza kutekeleza dhana hii ya uchumi wa buluu bila ya kuwa na bandari pamoja na gati zilizo bora na za kisasa.
Aidha, shughuli hii imehudhuriwa na Mheshimiwa Dr. Seleman Jafo ambaye ni waziri anayeshughulikia masuala ya muungano Tanzania, naye alipata kutoa salamu zake katika shughuli hiyo.
Ninaamini tunapoenda kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, ninajua kuna programu maalumu ya kuzindua miradi mbalimbali. Wazanzibari, tufuatilie kila siku nini kinazinduliwa. Hiyo ndiyo ishara tosha kwamba Dr. Hussein Mwinyi katika kipindi chake cha muda mfupi aliyokuwepo ameanza kufanya mambo ya maajabu makubwa sana.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ujenzi wa bandari hii ya Mkokotoni umegharimu jumla shilingi bilioni 6.4, na kama unavyoona maeneo haya yamependeza kweli kweli, lakini pia itakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa maeneo haya kuyatumia kwa ajili ya usafiri na shughuli mbalimbali za kibiashara. Kutoka hapa katika gati ya bandari ya Mkokotoni Zanzibar, mimi ni Khairat Haji wa Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.